Siaya ikifika Nyadorera inabaki hapa, inatoka Kakamega kuoparanya ipite Butere, inakuja mpaka Ugunja, ina cross, ikifika hapa Nyadorera inakwama. Ingine ikatokea Malaba Busia, ikakuja Bumala, Funyula, Ruambua, ikifika hapa inakwama. Lakini hapa sisi ndio mchanga wote, sandi yote inajenga Eldoret, inajenga Bungoma, Kakamega, Kisumu. Oh, kwanza hii ya Funyula ya affordable housing tumemwaga huko mchanga, na hii ni barabara tu moja hii, samaki yote hii. Hii skimu umepanua wako sasa na mchele, malori, matrela ndio zinataka pita, ni hii barabara. Your Excellency, nimefurahi ukisema April ukirudi utarudi na contractor. Hakuna musangalire. Musangalire. Wale wameoa leo, Ruto akitoka hapa nataka after 9 months kama umezaa kijana aitwe William Samoei Ruto, kama ni msichana aitwe Rachel. Tuko pamoja? Sisi tunafanya hiyo, lazima tukuite. Wamesema mimi mtanipa moja muone. Your Excellency, pia nafurahi kwa sababu mtu ya Mitego alienda na mimi ndio nilisoma ile barua. Ule mtu aliiba kwanza relief food ndio akafutwa kazi. EACC pia ifanye kazi yake. How do you clear such a person? Huyo mtu tulifurusha, nikaangusha barua. His Excellency akaniita State House kunipigia asante. Alinipigia asante. Lakini Your Excellency, nilikulilia shida siku hiyo. Mmoja yao ilikuwa kitu mwenzangu ambapo alianzisha pale Mundere, inaitwa Just Bunyala Campus, na tunataka ianzishe. Ukapigia PS, watuwekee, tupatie 32 million, akasema bado hana pesa, lakini ameweka kwa supplementary budget. Naomba tu isitolewe, tutaifuatilia Your Excellency. Your Excellency, Vocational College ile mwenyewe ulianzisha pale, watoto wamejaa, ulifanya mzuri. Unajua wewe hujuangi vitu mzuri unafanya hapa. Hizi vitu ndio wakati watu wanapiga kelele huko, tukianza kutembea na jina yako hapa, hautaamini, utamwagiwa kura na wewe malizana tu na baba abaki huko, alafu akuje atueleze. Tuna baba, hautakuwa na stress, hauna stress, utanona. Isikusumbue. So Your Excellency, nataka kumalizia nikikuomba Your Excellency, barabara Ring Road, Ring Road, Ring Road, Ring Road hii inaanzia Matayos ikizunguka ikienda paka Osieko, ikishikana ikienda hiyo barabara design kila kitu iliisha, ni kupata tu funding. Your Excellency, vile umeambiwa na gavana wetu na watu yetu hawa na wakina Wandayi, unajua sisi tulikuwa tumewekwa kando, ndio unaona tuko na vitu mingi ya kuomba. Sasa vile wewe vile umesonga karibu na sisi, usichoke na sisi, tutakuomba vitu mingi. Hiyo barabara tuwekee tu tupate funding, Your Excellency, itengenezwe. Na kushukuru kukuja kwako hapa. Asante Your Excellency.
Asante. Bas, sasa kwa sababu rais ako na shughuli kubwa sana leo, wacha nitaje majina ya PSs wale wako hapa hawataongea. Tuko na PS wa Internal Security anaitwa Raymond Omolo. Simama hapo wakuone. Huyo ndio PS wa Internal Security. Tuko na PS wa Stima anaitwa Alex Wachira. Makofi. Tuko na PS na huyu ni msichana wa hapa anaitwa Mageni, PS wa MSMEs Hustler Fund. Asante. Kuna PS mwingine anaitwa Kimotho wa Irrigation. Makofi. Huyu ndiye anatengeneza hii irrigation hapa after rais kutoa amri. Kuna PS wa mashamba anaitwa Nixon Korir. Makofi. PS wa ardhi, na tuko na Huyu anafanya ofisi ya rais, anaitwa Arthur Osia kutoka Teso North. Asante sana. Wale wabunge ambao hawajaongea, Waziri Wandayi ambaye ni neighbor wetu, salamia.
Haya haya, wananchi wa Budalangi hamjambo? Bunyala Central hamjambo? Leo ni siku ya rais, mimi sitaongea mengi. Kama mjuavyo, hii mradi ya Lower Nzoia Irrigation, sisi watu wa eneo hili tumeingoja kwa hamu sana. Kwa hivyo siku ya leo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuja hapa na kuhakikisha ya kwamba itakamilika. La pili, mimi kazi yangu ambayo nimepewa na Mheshimiwa Rais ni kusambaza stima. Nitarudi hapa pamoja na Mheshimiwa Peter Wanjala nisambaze stima katika hii Budalangi yote. La mwisho, kama mjuavyo, sasa baba anaelekea African Union. Si namna hiyo? Baba akielekea African Union, huyu muungwana Mheshimiwa Rais Ruto ndiye anabaki na sisi hapa. Sasa saa ile Mheshimiwa Ruto anabaki na sisi, bado wanataka tubahatishe? Tubahatishe bado? Sisi tuko safari hiyo ya Mheshimiwa Rais Ruto ya kuunganisha Kenya yote, ili sisi kama Wakenya tupate maendeleo bila ubaguzi au mapendeleo. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Tuko na Secretary General wa UDA anaitwa Hassan Omar, wacha awave ataongea. Hassan Omar, mnamjua? Tuko na commissioner wa NLC anatoka hapa anaitwa Mr. Okumu. Asante, thank you. Tumebakisha sasa, tunamalizia. Iko waheshimiwa wote kaeni hapa tuwatambulishe, alafu two of you will speak and HE the president will close the meeting. So huyu anaitwa Mary Emaase, mbunge wa Teso South. Huyu anaitwa Geoffrey Mulanya, mbunge wa Nambale. Huyu anaitwa Dr. Oundo, mbunge wa Funyula. Huyu anaitwa Oku Kaunya, mbunge wa Teso North. Na huyu anaitwa mbunge wa Matayos, anaitwa Geoffrey Odanga. Kwa niaba ya wabunge hao wetu wote, kwa sababu rais ako na very strict program today, takubalia Mama Mary Emaase na Eric Wamumbi waongee local and away, alafu tumalizie.
Watu wa Budalangi hamjambo? Mlembe, Emri akoliae. Asanteni sana. Tumefurahia, mumefurahia kuona wageni. Wapi salamu za rais? Wapi salamu za rais pande hii? Asanteni sana. Kwa sababu ya muda sitasema mengi. Mheshimiwa Rais, huko kwetu na pia hapa iko msemo moja inasema ya kwamba wewe ukisaidiwa na rafiki wakati una shida ama una mahitaji, na wewe utamfanyia nini? Utamfanyia nini? So utafanya nini ndugu? Utarudisha mkono, si ndio? Mimi nimesikia ndugu yangu mheshimiwa hapa amesema anaomba vitu mingi kwa sababu ni kama kulikuwa na mtego pale mbele, ndio kwa sababu kwa muda mrefu hatujapata vitu mingi. Lakini pia tunakubaliana kwamba rais ametusaidia pakubwa, ndio kwa sababu tunashukuru hata leo tumeshuhudia hizi miradi. Lakini sasa sisi tumeomba vitu mingi, tumeomba vitu mingi, lakini siku ile rais anakuja kutuomba moja tu, tunafanya nini? Kwa hivyo hiyo next, kwa sababu tuko hapa tu, tutarudi hapa. Hiyo kura ya rais mtatupatia jamani? Mtatupatia hiyo kura? Ile kura tulipata hapa itaenda maradufu mara 10. Wangapi wanasema sasa pia sisi tutarudisha mkono? Asanteni sana.
Asanteni sana watu wa Budalangi hoye! Budalangi hoye! Mimi naitwa Wamumbi, mbunge wa pale Mathira constituency, Nyeri County. Na mimi natoka kijiji inaitwa Wamunyoro. Na nimekuja hapa kuthibitisha kwamba sisi wote tuko nyuma ya Rais William Samoei Ruto. Nyinyi mko nyuma yake? Si nyinyi mnataka barabara na mnataka maji Na mnataka stima. Hiyo mambo rais atatimiza, na yeye atarudi hapa 2027 kuwaomba tu kitu moja. Akitimiza na nyinyi mtamtimizia. Mimi nichukue fursa hii niwaombe msamaha, kwa sababu mimi natoka pale Mathira. Mimi ndio niliambiwa nibebe mitego tupeleke pale State House. Nikabeba mitego, lakini nikakuwa mjanja. Hiyo mitego ya kunasa baba Raila Odinga sikupeleka State House, nilizunguka nikarudisha wa Munyoro, ikanasa ule jamaa wa huko wa Munyoro. Na wewe rais, tukwambie uendelee na kazi. Huyu jamaa ni rika yangu, yeye amekuwa mbunge tamu moja kama mimi, yeye amekuwa naibu wa rais hajafikisha nusu tamu, kwa hivyo hiyo haihesabiwi. Yeye ni mbunge kama mimi, huyo ni saizi yangu. Mheshimiwa Rais, wachana kushughulika na huyo jamaa, huyo mimi nitadili na yeye. Wewe uendelee na kazi na usitishwe na yeye. Huyo jamaa ni muoga, mwizi wa mali ya umma. Huyo niachie rais, tukiwa na huyu Kimani Ichung'wah, we will drive him out of town. Wewe endelea na hii Kenya ingine, ujenge barabara, uweke stima, ujenge maji. Huyo jamaa tutadili na yeye. Asanteni sana na Mungu awabariki.
So watu wa Budalangi, si tumekubaliana jameni? Si tumekubaliana nirudi hapa tena? Nirudi kwa maneno ya barabara. Hii maneno ya kanali kimalizika, nirudi nianzishe. Nyinyi mtafanya bidii. Hulialala, huli pamoja, orio muno, chenda bulai, Nyasaye amulinde. Asante sana. Thank you.
Kwanza rais ametoka Nairobi. Mnajua mahali ofisi ya rais iko? Ni kule Nairobi, lakini ametoka kule kuja hapa kuleta maendeleo hapa, na maendeleo imekuja kwenu. Na unajua maendeleo ikija kwenu haikuji kwa nyumba yako, mpaka wewe mwenyewe ujitokeze vile umejitokeza hivi. Mimi kama kijana wenu, wewe mpaka utoke nje vile mmekuja hapa. Wale ambao wamekuja hapa, kama wangekuja kuchukua title yao, title ingeenda kule nyumbani. Kwa hivyo nataka wewe pia kama Mkenya ujitokeze, maendeleo kuje, wewe uingie hiyo maendeleo, isaidie wewe na isaidie jamii yako. Hiyo ni kitu ya maana sana, na tutembee pamoja. Rais amefanya yake, lengo lake vile alishika Bible akisema mambo yake ile inatakikana, alisema ataleta Wakenya pamoja, na hiyo ndio kazi ambayo anaendelea kufanya nayo. Sisi watu wa magharibi mwa Kenya tuko pamoja vile mmeona. Mnajua mimi nimekuwa huko upande ule, si mnajua mahali nilikuwa? Mwamanya nilikuwa wapi? Wapi? Si ndio? Mahali Wanjala yuko tu, si ndio? Sasa tuko pamoja. Tumekuja pamoja kwa shauri ya rais kuendelesha hii inji kama wa Kenya. Khumube bulio kube halala kuendelesha sie Kenya ino halala. Nendo mwami Wanjala, nendo mwami Paul Otuoma. Nyasaye amlinde.
Wacha tusikize sasa mbunge wa hapa Raphael Wanjala.
Tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mheshimiwa Rais, nataka kushukuru sana kwa sababu wewe umekuwa mtu unatupenda. Tarehe 28 Disemba 2021 ulikuwa hapa kama ukiwa Deputy President, ulikuja ukatembelea hii scheme, na tena wakati huo ndio ulituahidi zile shule ambazo umekuja kukamilisha. Mheshimiwa Rais, tena tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2023 umekuwa hapa ukatufungulia ice making plant na fish landing factory. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, umetupenda na ukitupenda sisi pia tutakupenda. Leo vile umekuja Mheshimiwa Rais, umekuja kufanyia extension ya dike kutoka Musoma mpaka Mabinju. Ukatuletea, ukatuanzishia zile shule ulikuwa umetuahidi, na sasa mwisho umelay foundation ya kuendeleza second phase ya canal ya Lower Nzoia. Na tena umesaidia wale watu walikuwa wameshindwa kupata pesa yao ya mashamba, umewapatia title deed, sasa compensation hawatahangaika. Mheshimiwa Rais, kitu umenifurahisha nazo na and I'm overwhelmed kwa sababu kama iko kitu imetuhangaisha, yaani wanatengeneza barabara kutokea Kapsabet ingie.